Jina naitwa Venanda Cleophas Kadandi. Nakumbuka siku hiyo ya meza ya Bwana, jana yake nilikuja hapa, kulikuwa na semina. Baadaye nikawa nimemwelezea baba, kulikuwa na mdogo wangu, alikuwa mtoto wa mdogo wangu. Alikuwa naumwa, yuko vibaya sana, yuko hospitali, yaani anatapika na halisha. Hali afanyeje? Lakini baada ya hapo nikamwelezea baba, akaniambia tumpigie simu, akawa ameongea naye, tukamwombea. Baada ya hapo nikafika usiku nyumbani, wifi akanipigia akaniambia mtoto wifi bado. Nikamwambia hamna shida, ila Mungu atamponya, kesho tutamwombea tena. Tulivyokuja hapa kanisani, baba akasema kwamba tutashiriki meza ya Bwana, lakini kama kuna ndugu yako au mtu yoyote yule anaweza kapitia kwenye meza ya Bwana atapona. Nami nikaja mbele nikashiriki meza ya Bwana, nikamuungamisha mtoto wa mdogo wangu.
Sawa.
Kwa kweli Mungu ni mwema, siku hiyo tumeweza kushiriki. Niko pale naona mdogo wangu ananipigia simu, nikawa nimeiminya. Baada ya hapo nikamtumia message nikamwambia kuna nini? Akaniambia Elimina sasa hivi anatembea na ameamka, anasema mama nataka kula. Kwa hiyo kuanzia hapo alikula. Kwa hiyo alikuwa na siku 3 mtoto hali wala hafanyi chochote, yani kulia.
Alikuwa na siku 3 hali wala hafanyi chochote, analia tu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Subiri kidogo, alikuwa na siku 3 hali hanywi hafanyi chochote.
Ndio.
Analia tu peke yake.
Ndio.
Kwa baada ya pale tu tukio ibadani, Mungu akamponya.
Ndio.
Akaanza kutembea na kutembea.
Ndio.
Wonderful Jesus, mpige Yesu makofi mengi. Sasa nyewe msirudie tukio lilivyokaa, yeye tuambie moja kwa moja nini kilifanyika. Mpelekee mwingine. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Grace Doto, ni mkazi wa Nyanga.
Tuambie nini kilitokea siku hiyo.
Mimi nilikuwa na baba yangu mgonjwa, alikuwa anasumbuliwa na tumbo mara kwa mara, akitumia dawa zikiisha tu tena tumbo linaanza.
Yes.
Alikuwa takribani kama wiki moja amelala tu kitandani bila hata kunyanyuka, yani kunyanyuka ni kwa shida sana. Lakini toka hiyo siku niliposhiriki meza ya Bwana
Kwa niaba yake.
kwa niaba yake. Baada ya hapo niliona mamangu mzazi amenipigia simu, sikuweza kuipokea kwa sababu nilikuwa bado ibadani. Nilipotoka hapa niliweza kumpigia mamangu simu, akaniambia kwamba baba yako sasa hivi anaendelea vizuri, mpaka sasa baba yangu amepona, namshukuru Mungu.
Hajarudi tena kitandani.
Ndio hakuweza tena, ndio anaendelea na kazi zake.
Anafanya shughuli zake vizuri. Wonderful Jesus. Pigie Yesu makofi mengi. Peleka kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Magdalena Daudi.
Ndio.
Nilikuwa na dada yangu aliugua, alikuwa miaka 7 amebadilishwa mwili, anaumwa na anatoka mwili mchanga, mwili mzima.
Anatoka nini?
Mchanga mwili mzima.
Anatoka mchanga mwili mzima.
Alafu amebadilishwa mwili, amekuwa kama mkaa.
Okay. Leo.
Siku ile uliposema baba tushiriki meza ya Bwana kwa niaba yao kwa kumtaja jina lake, nilimtaja jina lake.
Kwa niaba yao. Good.
Nilipotoka hapa nikaenda nyumbani nikampigia simu, akasema mchanga umeisha, naendelea vizuri.
Ndio. Okay. Mchanga uliisha.
Ndio,
Akakwambia mchanga umeisha.
ndio, anaendelea vizuri.
Sasa hivi anaendeleaje? Yesu ni Bwana. Piga Yesu makofi mengi. Peleka mic kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku ya kuamkia Jumapili nilipigiwa simu na kaka yangu usiku saa 8.
Unaona mambo haya yalivyo. Usipomsikia Mungu kama mchungaji, utaharibu maisha ya watu wengi. Imagine kitendo cha kumsikia Mungu tu, wale ambao ndugu zao, na kumbe watu wengi walishapokea simu siku mbili zilizopita na usiku wa kuamkia Jumapili. Kwa maana yake palikuwa panahitajika msaada wa kiungu kuingilia kati ya yale mambo. Naelewa point yangu? Yes.
Wifi yangu alinipigia simu saa 8 usiku. Nikamuuliza wifi nini? Mbona unanipigia simu usiku? Akasema hivi, mtoto nilikuwa nimelazwa, sasa nimerudi huu usiku toka tumelala saa 2 mpaka saa hivi mtoto anapiga kelele, akipiga kelele alafu ananyamaza, baadaye tena anapiga kelele tena. Akaniambia wifi muombe mtoto wangu. Yaani hata sijalala, yaani hata sijui nifanyeje. Nimefanya kila aina ya mbinu, imeshindikana. Naomba muombe mtoto wangu. Nikaa nimemuombea. Hivyo muombea, nilipopiga simu saa 11 akasema kwamba angalau amelala kidogo. Nikampigia simu asubuhi akasema angalau yuko kidogo. Lakini baada ya nani ya meza ya Bwana nikampigia simu, nikamuuliza wifi mtoto anaendeleaje? Akasema ndio nilihitaji jina la mtoto.
Ulitaja jina la mtoto.
Akasema mtoto anaendelea vizuri, tumeenda na hospitali sasa hivi anaendelea vizuri mpaka leo ameshapona.
Okay, Yesu ni Bwana. Piga Yesu makofi mengi.
Twende kwa anayefuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku tunashiriki meza ya Bwana Jumapili, sikuwa na taarifa yoyote kuhusu ndugu zangu kama wanaumwa. Ila tumeshiriki meza ya Bwana na ile siku tunataja kwamba uzima, kwamba kuhusu hii meza ya Bwana tunaposhiriki inaingia kwa ndugu zetu, kama kuna wagonjwa wanapona.
Sawa.
Sasa mimi nilivyotaja sikuwa na taarifa yoyote kama kuna mtu anaumwa nyumbani. Kesho yake asubuhi nikapigiwa simu na bibi kwamba babu yangu mimi anaumwa. Anasumbuliwa, alikuwa na mwezi mzima, hiyo siku ndo ametoka hospitali. Anasumbuliwa na tatizo ajisaidie haja kubwa. Alafu tumbo linapata gesi. Kwa hiyo siku nikamwambia kwamba jioni nitakuunganisha na mchungaji baba bila kufanyia huduma utapona. Hiyo siku baba nikampigia jioni, simu haikupatikana. Kwa hiyo kesho yake asubuhi nikamwona kwenye maombi ya asubuhi. Nikamweleza jioni, akaniambia ndio jioni tukafanya huduma. Akamwombea babu. Amemwombea hiyo siku, usiku wake hiyo siku ilikuwa ni jioni, usiku akanipigia simu akaniambia hivi hali yake inaendelea vizuri. Kwa hiyo kesho yake asubuhi akanipigia, ilikuwa ni jioni sasa ndio tunaingia ibada ya jioni, kwani ibada ya semina. Akaniambia kwamba ile hali imeisha sana, imeisha kabisa. Imeisha ile aliyokuwa anasumbuliwa na nili Kwenda haja kubwa.
Gesi.
Alafu na tumbo limeishiwa gesi. Sasa akasemaje kwamba tumshukuru Mungu kwa maana akasema hivi, nilimwambia kwamba hivi subiri nani utaendelea kupona kwa maana umeshafanyia huduma. Kwa maana akasema kwamba hivi tumfanyie tena maombi kwa awamu nyingine. Nikamwambia hivi subiri, na tayari umeshawekewa, umeshaombewa, kwa hiyo huduma tayari imeshaingia ndani yako. Akasema hivi sasa bora tufanyaje? Tumshukuru Mungu tena kwa mara ya pili, kusudi tumshukuru Mungu kusudi azidi kufanya zaidi, atende zaidi.
Sawa.
Nikamletea baba, baba akasema sawa tuombe naye. Akamshukuru Mungu kwa sasa yupo mzima.
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Ndio anaendelea vizuri.
Hiyo shida aje imeshaondoka.
Imeshaondoka kabisa.
Anajisaidia vizuri sasa hivi.
Safi kabisa.
Safi kabisa. Kama vile alikuwepo. Amen. Amen. Unaweza kuelewa ukiwa mchungaji unakuwa mpaka na mchungaji wa babu za watu, bibi zao, ukiona chungo uko mzima. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jessica Francis.
So unaona umeshikiwa? Ah, sijali, relax.
Nilikuwa nimetoka zoni Jumamosi. Nikapigiwa simu na kakaangu kapata ajali. Alikuwa shambani huko kaangukiwa na mti. Siku ile tulivyoshiriki meza ya Bwana, nikamtaja jina lake, akatolewa na hospitalini siku hiyo. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri.
Ile siku ile anatolewa hospitalini, uliwapigia simu?
Niliwapigia simu, alikuwa nanili mguu mmoja huko.
Okay.
Alipokata mti, mti ulikuwa unamfuata huku unamfuata huku.
Mti ukawa unamfuata? Ila babu zenu bwana. Unakumbuka ile siku alikuwa ni babu? Si unakumbuka? Au ni mimi nimemsingizia? Wakati namwombea siku ile alikuwa ni babu. Unakumbuka? Alikuwa ni babu yake. Imagine mti umekatwa, alafu ukipisha huko na ukimwacha Yesu utachukuliwa hivi hivi. Kwa mti uko unamfuata?
Ulikuwa unamfuata, nakimbia huko nakimbia huko, alafu matawi ya mwisho yakawa yamempiga.
Atakuwa alimkata babu. Ay, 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 ay. Alimkata babu. Alimkata babu. Akaanza kumfuata.
Kwa namshukuru Mungu sana. Kakaangu amepona.
Sasa hivi anatembea vizuri. Nakumbuka na yule mmoja ni watu niwaambia alikuwa kwa namna tofauti kidogo. Mguu sasa hivi haumsumbui?
Haumsumbui, alikuwa anasema ubavu ndio umebaki na maumivu.
Lakini sasa hivi anatembea. Wow. Piga Yesu makofi mengi. Nafikiri uniunganishe na huyo mtu huyo. Yes. Haya, karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa kanisa.
Amen.
Ilikuwa hiyo siku ya ibada ya meza ya Bwana. Pastor akasema mwenye wagonjwa, mtu ambaye ana ndugu yake anaumwa apite mbele. Kwa hapo hakuwaombea, akasema tu kwa meza ya Bwana hii. Mimi kule sikutoka, nikabaki kule nyuma.
Yes.
Nikasema kama njia ni ya hizi ni ya hivi tu, tamaliza kimya kimya. Sasa kuna jirani yangu Jirani yetu ambaye ni mjamzito, afu mdogo wake naye alijifungua watoto mapacha.
Ndio.
Hapo alijifungua bila kwenda kliniki. Peke yake nyumbani. Baada ya wiki 3 akapata kifafa cha mimba.
Oh God.
Naona. Sasa alipata stroke mkono huu na yaani upande wa kushoto wote ulikufa. Sasa yule dada yake naye ni mjamzito kujifungua, na maana mwezi wa 7 hatutegemee uishi. Kwa dada yake ambaye ndio tumaini, wazaliwa watatu, yuko naye yuko hoi. Muda wote anaweza kujifungua. Afu ni rafiki wa mke wangu. Maana wanapeana zamu wale mapacha usiku pale government. Huyo akishika huyu, huyu anashika huyu. Kila siku usiku. Sasa kidogo kama nika disturbance nyumbani sasa.
Okay.
Mama sio rahisi kuwepo masaa yote. Lakini siku ile kwa meza ya Bwana ile nilibidi nimuombe yule dada.
Umuunganishe jirani yako.
Jirani yangu.
You are wonderful.
Simjui jina.
Wewe ni mtu mzuri sana. Kabla hujaendelea, imagine. Lakini alijali kwamba mke wake atulii nyumbani sasa. Sababu shida imekuwa kubwa. Ile imani yako kubwa, Baba Dan. Endelea.
Jina lake sikuwa namjua yule mgonjwa mwenyewe halisi. Japokuwa yeye ananifahamu Baba Dani, anakuja nyumbani, akihitaji kitu kizuri anasema naenda kwa Baba Dani, anakuja. Ila mimi namjua jina la mtoto wake anaitwa Paktieli. Sasa wakati namwambia sasa nikasema Mama Paktieli, Mungu muonekanie kwa meza ya Bwana hii, Mama Paktieli.
That's powerful.
Na sometimes nilikuwa natoka hapa kwenda kule government kufanyia mazoezi. Alafu ni mzito, sio mtu wa kuja kizembe, lazima kumua watu wawili, mmoja huku mwingine huku. Ile mazoezi ya kutembea. Sasa na mimi kuna saa ambaje usiache Baba Dani kuja, afu ndio ratiba indusu kurudi. Inabidi nijilazimishe sasa huyu mtu nisipofanya anaweza akatokea kitu akaja ku regret kwamba amekuwa yeye sababu. Kwa hiyo inabidi ni force niende hata kwa lazima saa 2 usiku niende pale government. At least, Basi nilipomtaja ni kufupisha maneno.
Asa.
Nilipomtaja kwa kweli nilitaja namshukuru Mungu alionekana. Kesho yake tu wakaambiwa wapewe discharge, yani wapewe gharama, wakampa gharama, tupeni gharama sisi tuondoke hapa. Yeye mwenyewe akaanza kuomba. Lakini bado hali haijaachia. Ikaonekana gharama zile kwa muda ule zikashindikana kupatikana. Kwa hiyo tusubiri asubuhi. Kesho yake zikakamilika, wakaja nyumbani. Sasa kuja nyumbani mimi sikwenda kuwasalimia. Nilikuwa niko busy kwa hapa na pale. Siku ya tatu yake asubuhi nashangaa anakuja nyumbani kwangu anatembea yaani
Ay. Peke yake.
Peke yake.
Hajashikiliwa na mtu.
Yaani nilikuwa nimekaa na mke wangu, kuna kitu kuna kifanya. Nikasema hivi naona vizuri au nimejichanganya kidogo kichwani.
God.
Kucheki yani ikaja kama msichana ambaye hana watoto wala nini, anapiga mkono vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Shukuru Mungu sana.
Embu acha makofi ya mazoea, mpe Yesu makofi ya utukufu. My God. Wonderful. Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri na kisha anaenda na kwake.
Yesu. Hai. Kama kelele mfuate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ilikuwa Jumatano usiku wa mkia Alhamisi. Niliandikiwa SMS na kwa kutumia simu ya kakangu yuko Mbeya. Anafanya kazi ya askari game. Wakaniandikia SMS kwa niambia mwenye hii simu, mpigie mwenye hii simu, tumemokota amedondoka, yani hajiwezi. Ikabidi nipige huo usiku, ilikuwa kwenye saa 6. Nikapiga simu akapokea. Akasema tumemokota huyu mtu. Unamfahamu? Mimi dada yake. Amedondoka huku polini. Sasa hapa tunampeleka nanili mjini tufanye utaratibu wa hospitali. Wakawa wamempeleka hiyo siku ya Jumatano. Kalala huko asubuhi nikawapigia simu, vipi anaendeleaje? Tumeambiwa kwa kweli hali yake sio nzuri. Tunabidi tu sasa tufanye utaratibu labda kumrudisha Dar es Salaam kwa ndugu zenu. Amesema kaka yako yule mkubwa ndo amesema tumrudishe Dar es Salaam, imeshindikana, haiwezekani, moyo hauko sawa, sijui umepanuka, sijui umefanyaje. Kwa kweli niliugua sana moyo. Siku ya Ijumaa nikapigia tena simu kaka, akasema tumempeleka Muhimbili, lakini hali yake sio nzuri mpaka dakika hii, hata kupumua ni shida. Kwa kweli siku ya Jumapili nilipokuja hapa sikuwa na amani, nikasema ee Mungu, nina kaka huyu huyu tu ambaye tumetoka tumbo moja, tena na huyu tena anitoki. Mungu naomba ufanye kitu kwa ajili ya kakaangu.
Imagine mtu ndo anaongea hivyo akiwa ibadani. Wewe mchungaji kama umsikii Mungu.
Yaani unazuia maombi ya watu kujibiwa. Imagine kama mchungaji umsikii Mungu. Ndio watu wanaingia na haya maneno moyoni. Alafu uje kuleta masuala ya nyumbani kwako. Unajua jana nililetewa na mtu fulani hivi chips, Mungu atakuua. Imagine yani usipomsikia Mungu kwa sababu unaua watu. Mtu ameingia na haya maneno. Kaka amebaki mmoja tu.
Niliposhiriki meza ya Bwana, nilipofika Jumapili jioni saa 2.
Yes.
Nikaona simu ya dadangu ukoo akanipigia. Mdogo wangu, kaka amepata nafuu. Sasa hivi ameweza kuinuka mwenyewe, anaweza kutembea.
Ndio.
Kama unaweza kumpa simu nikaongea naye. Akasema akawa amempa simu nikaongea naye. Namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi kakaangu anaendelea vizuri. Wiki hii kwenye Jumanne alikuwa amerudishwa kazini.
Wow. Kama unaheshimu Mungu anayefanya kazi mahali hapa, mpe makofi mengi. Glory be to God. Peleke mic anayefuata. Thank you Jesus. Amen.
Ilikuwa Jumapili ile siku ya meza ya Bwana. Baba akasema kuna watoto wanasumbuliwa na kikohozi usiku. Na mimi nilikuwa naye, akasema tuwalete. Tulipowafikisha hapa akasema, akatupa maelekezo kwamba wakati tunashiriki meza ya Bwana na wao washiriki. Namshukuru Mungu mtoto wangu amepona kupitia maelekezo ya Baba.
Kwa ile hali ilikata.
Iliisha.
Analala vizuri sasa hivi.
Anaendelea vizuri.
Mpe Yesu utukufu. Amen. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mama yangu alikuwa anaumwa toka 2001. Walipataga ajali na baba kwenye gari. Sasa walipopata ajali ikawa shida kwake. Dadangu mkubwa alikuwa ameshafariki kwenye hiyo ajali. Sasa yeye akaacha dadangu akaenda kumsaidia baba. Sasa wakati anamsaidia baba, kumbe yeye na aliumia. Sasa kakaa nalo mwaka jana amenipigia simu anasema kiuno kinamsumbua na kifua. Nikamwambia wewe nenda kwenye x-ray wakuangalie. Akasema alivyoenda akarudi akaniambia wamemwangalia wakasema eti uti wa mgongo umeachia na mbavu moja nao umekatika. Nikamwambia umemwambia baba? Akasema baba nimemwambia. Nikamuuliza wamekwambia shilingi ngapi kukutibu? Wakasema 500,000 hadi Bugando. Nikamwambia sasa 500,000 baba mwenyewe, baba ana mali sawa, lakini sasa kutoa mali zake ndio shida. Nikamwambia baba hawezi kukutibu, hata akitoa hiyo 500,000 familia watabaki nyumbani, wadogo zangu watabaki, watateseka. Sasa we kilichopo, hiyo ni ugonjwa umeshaizoea toka 2001 mpaka sasa hivi. Sasa we kilichopo, we muombe tu Mungu. Akaenda kumwambia baba, baba akasema mimi siwezi kukutibu. Amekaa nao hivyo, akawa namuomba Mungu na mimi namuombea. Siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili ya kushiriki meza ya Bwana, akanipigia simu. Akaniambia yani hapa sasa hivi nilipo hata siwezi kubeba ndoo ya maji kuweka kichwani. Kaambia sawa, we muombe Mungu. Unaona, nikamwambia kama hela ipo tutaenda kukutibu tu, we muombe tu Mungu. Hivyo mwambia hivyo. Siku ya Jumapili nikaja hapa hivi, baba akasema tushiriki meza ya Bwana na wagonjwa ambao wanaumwa. Hivyo shiriki hivyo nikataja jina lake. Kesho yake nikampigia kakaangu nikamuuliza vipi mama anaendeleaje? Akaniambia mama sasa hivi anaendelea vizuri, hata ule ugonjwa sasa hivi bado kifua bado akimsumbui sasa hivi, hata kiuno sasa hivi kimeachia. Nikamwambia sawa, muombeni Mungu hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa hivi anaendeleaje?
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Piga Yesu makofi mengi.